Yaani sijakuelewa yani. Yaani wewe kumpigia mtu from nowhere unamwambia
Kakangu, nataka tu sehemu ya kulala. Mwenyeji wangu anipokelei simu.
hebu nitumie picha zako ni kama anaweza angepana najua au vipi?
Eh bana, tumeshamtumia Joe Master picha hapa hivi, tunasubiri baada ya dakika 2 tunampigia. Eh bana, nataka nimfanyie challenge Joe Master, ana show yake tarehe 27 kesho kutwa. Sasa hii challenge bwana, kuna dada fulani kazani muomba imeshindikana. Ngoja nijaribu na huyo hapa hivi. Dada, mambo?
Poa, mzima za kwako?
Mzima? Unaitwa nani?
Naitwa Eve.
Eve, mzuri.
Asante.
Yaani unamfahamu Joe Master?
Eh, Juma sana mjua.
Nataka tumfanyie challenge. Nataka nikupe namba zake, umpigie, umwambie, ujitambulishe, umwambie wewe umetoka Mbeya, umekuja kufanya kazi za ndani Dar, lakini umefika Dar, mwenyeji wako apokee simu mpaka sasa hivi, na ukiangalia sasa hivi muda umeenda saa 11 hii hapa, unaomba akutafutie hifadhi ya kulala, kesho utaondoka. Tumsikie tu Joe Master atasemaje tu, inawezekana hiyo?
Eh, sawa.
Ngoja nikupe namba zake hapa hivi. Juma mtu atakumbuka hapa hivi, andika 07.
Halo?
Mambo.
Poa nani?
Naitwa Eve. Unaongea na Juma Master?
Nani?
Eh, yani bwana nilivyo kupata kakaangu. Yaani nina matatizo. Mimi nimetoka Mbeya, nimekuja Dar, nampigia mwenyeji wangu, nikuja huku kufanya kazi za ndani. Alafu nampigia mwenyeji wangu hanipokelei simu. Niko hapa muda mrefu mpaka sasa hivi saa 11 muda unaenda na sijui nafanyaje. Naomba unisaidie kakaangu. Namba yako nimepewa na rafiki yangu.
Sasa wewe dada yangu una yani unanijua au sijakuelewa kwa sababu yani nowhere huwezi kuniambia eti kwamba labda
Na kujua mimi ni shabiki yako kakaangu. Siwezi tu kusema, siwezi kumtafuta mtu ambaye simjui.
haya sasa mimi na wewe tumeona wapi?
Kakangu, hizo habari za kuonana achana nazo kwanza, naomba unisaidie. Yaani muda unazidi kwenda, niko hapa muda mrefu alafu nachelewa.
Ah, sawa. Issue ni kwamba yani sijakuelewa yani. Yaani wewe kumpigia mtu from nowhere unamwambia
Kakangu, nataka tu sehemu ya kulala. Mwenyeji wangu anipokelei simu. Niko hapa tangieni, niko hapa muda mrefu mpaka sasa hivi saa 11. Can you imagine?
ah,
Naomba tu nisaidie.
wewe uko wapi? Wewe uko wapi?
Mi niko hapa Macjuice.
Uko wapi?
WhatsApp yeye niko.
Sababu mimi siwezi kuongea na mtu ambaye simfahamu. Hebu nitumie picha zako ni kama anaweza angepana najua au vipi?
Eh, jamani. Haya sawa nakutumia.
Ah.
Jamani, Joe Master naomba picha za WhatsApp. Ngoja kwanza, kuna picha nzuri, nataka picha nzuri. Tena wewe hapa hivi, hebu ingia kwenye nanili. Eh bana, ngoja tuangalie picha za kumtumia Joe Master. Yaani ngozi. Yaani wanaume, mimi nimeweza kuwa na wasiwasi anaombaje picha za aba mtumie picha WhatsApp. Na WhatsApp mtumie. Nangu umechangamka, nimekukubali. Eh bana, tumeshamtumia Joe Master picha hapa hivi, tunasubiri baada ya dakika 2 tunampigia. Kijana anapambana sana na show yake special Mlimani City pale tarehe 27. White ticket nilipia piga. Joe Master ameamua kupiga moja, mpokee kwanza tumsikie anataka kusemaje.
Halo?
Eh, umesema uko wapi?
Niko hapa Macjuice.
Eh?
Niko hapa Macjuice.
Ah, kwa hiyo wewe yani hauna umekuja kwa ajili ya kufanya kazi, si ndio?
Ndio.
Ah, basi sawa. Bana mimi kwangu hapa mdogo wangu
Mm.
pia sina mfanyakazi wa ndani na kama hivyo umesema unaweza kufanya kazi na hauna sehemu ya kukaa, mimi naona kabisa kama vipi nije nikuchukue hapo tuanze kazi nyumbani pale.
Mm. Sawa, nakusubiri kakaangu.
Ah, uko Makisi?
Wewe uko wapi?
Niko Makongo, nakuja sasa hivi hapo Makisi.
Aya, nakusubiri.
Umekula?
Bado.
Basi mwambie hapo maji akupe chakula na juisi hapo nakuja.
Aya, sawa, nashukuru.
Poa pia.
Joe Master anatoka Makongo na hatumwambie kama ni challenge. Kwa una haraka.
Asina.
Tumsubiri. Dada, sisi tunaomba tu juice, tunamsubiri Joe Master hapa. Tarehe 27 tutakuwa naye. Akimaini fresh, tunataka support.
A few moments later.
Tumekaa hapa tumemsubiri dakika 30, Joe Master anapiga simu. Sio atakuwa amefika kwa mama yake.
Halo?
Halo? Eh, nipo Makisi hapa kwa.
Niko ndani hapa.
Ah, nakuja.
Ah.
Tajiri, shuti mlango. Naogopa. Wewe Juma, wewe. Wewe Juma, wewe Juma. Jamani, Juma sahau, usitoke yani kaka. Nigonge. Juma sasa nigonge. Unataka kunigonga?
Ndugu yangu. Ndio nini sasa mwanangu?
Juma. Juma sasa umetoka Makongo? Kupata mfanyakazi. Ah, kwa mamake. Juma sasa amepatikana leo jamani.
Alikuwa anaisha.
Mimi nashangaa Juma sasa mfanyakazi wa ndani tangu lini? Eti mimi nilikuwa natafuta mfanyakazi kaka.
Ah, kaka.
Ah, ndugu yangu. Bana, Juma na show yake 27 pale Mlimani City ni kesho kutwa kaka. Hem basi wakaribisha, ushaibika wakaribisha watu. Wewe unaomba support, mimi nimeamua kwa namna hiyo. Kama hutaki ni post niambie.
Usiposti mwanangu.
Hamna, haiwezekani.
Usiposti nitadhalilika.
Haiwezekani. Hawezi kudhalilika.
Nitaonekana mshenzi.
Hawezi kuonekana mshenzi ndugu yangu. Wewe
Ah, wewe posti sehemu nyingine. Wewe posti sehemu hapa ambapo unakuja kufanya naniliu.
Okay, waambie.
Jamani, tarehe 27 mwezi wa 4 Mlimani City jamani.
Ni kesho kutwa Ijumaa.
Ni kesho kutwa jamani, Jumamosi.
Ni Jumamosi, okay, Jumamosi.
Jumamosi. Yeah.
Tarehe 27. Tiketi ni shilingi ngapi?
50,000 kwa 20,000.
Ah, imesoma ngapi hapa kutoka imetoka Makongo hii kufuata mfanyakazi.
Kaka.
Ah, kudadeki kaka, na ulikuwa una show kesho kutwa unataka kufanya show leo.
Ah.
Bana, tarehe 27 kwa Jolmaster Mlimani City. Tiketi ni elfu 25 kwa 50,000 zinapatikana. Nilipe kaka, niue.